Gabizo Tech, mahali pa maarifa, teknolojia pia tunakuletea.
Angalia subtitle ya hii video alafu njoo hapa nikuelekeze namna gani unaweza ukatengeneza subtitle za video kama hii kupitia simu yako tu ya mkononi.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina marafiki. Mi huwa napenda kuwa peke yangu kwa sababu siogopi kuwa peke yangu.
Yes, subtitle ya hii video nimetengeneza kupitia simu yangu tu ya mkononi, na app iliyonisaidia kutengeneza subtitle kama hii ni InShot, na ni application ambayo inapatikana ndani ya soko la Play Store. So kama huna hii application, nenda ka download sasa hivi, alafu baada ya kudownload njoo hapa tutengeneze subtitle ya video yetu wote hatua kwa hatua.
Na I think wengi mmeijua. So utakuja sehemu hapa ya video, utaadi video yako kama kawaida. Video yetu ndio hiyo tumeadi. So ukishaadi video yako, kitu cha kwanza kabisa inabidi uplay video yako na kuisikiliza. So kama hivi ninavyo play na kuisikiliza video yangu.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina marafiki. Mi huwa napenda kuwa peke yangu kwa sababu siogopi kuwa peke yangu.
So unasikiza maneno. Kama maneno ya kwanza amesema mara nyingi huwa anapenda kuwa peke yangu. Hilo ndio neno ambalo ameweka la kwanza. So utakuja sehemu ya text hapa. Utakuja sehemu tena text tena hapa, utaanza kuandika kama hapa mara nyingi. Umeona? Inategemea na unataka kuandika maneno mangapi mangapi. Nataka niandike maneno mawili mawili. Kama hapa mara nyingi, ukishaweka mara nyingi, utakuja sehemu ya color, utaanza kuchagua color. Mimi napenda rangi ya njano. Rangi ni yoyote ile unaipenda. Mimi napenda rangi ya njano kwa sababu inang'aa na kupop sana. Kwa rangi ya njano nitakuja sehemu hapa, sehemu ya kubold, nitaweka black, nitagusa rangi ya hiyo nyeusi afu nitabold. Nitakuja sehemu ya shadow nitaacha, nitakuja sehemu ya glow. Napenda sana glow. Nitaweka hii iwake background yake iwake rangi ya njano kama hivi unavyoweza kuona, alafu nitapunguza. Nitapunguza kama hapo mpaka kwenye let's say mpaka kwenye 11 hivi. Nitakuja sehemu ya font. Hapa kuna aina nyingi za font nitakuja kuchagua. Watu wengi wanatumia hii InShot lakini font hawajui font unapataje. Hizi font una download, kisha download alafu ndo unaziinstall. So kama hapa nimeinstall font zangu nyingi, nitaelekeza pia jinsi ya kuweka font katika InShot. So leo nitatumia kama hii aina ya neno imeandikwa next ever. So baada ya kuweka hapa, nitakuja sehemu ya hapa size, nitaweka size mpaka size ya 15 hivi. Ya size ya 15 hapa kidogo subtitle zinasomeka vizuri. Nitakuja pia sehemu ya motion, jinsi ya kuingia, na napenda ya pop. Hapa ni aina uingiaji wa maneno. Mimi napenda ya pop, then na out nitaweka out ya iondoke hivyo, au nitaweka iondoke tu hivi. Alafu hapo nitapiga tiki. So baada ya kupiga tiki nita play tena kama hapa.
Mara nyingi huwa napenda
Una play.
Mara nyingi huwa napenda kuwa
Ua. Aliposema ua hapa ndio imeanza neno lingine jipya. Utakliki hii title nani maneno yako, alafu utakuja sehemu ya split hapa. Ukisema split unakata. Unakata kama hivi.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke
Huwa napenda ndo hapa una edit huwa napenda. Huwa napenda. Napenda. Alafu utaanza tena hapa.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu.
Hapa unakuja tena unakata. Unasikiza kwa makini tu. Unakata afu unaandika tena neno lingine hapa kama kuwa peke yangu. Alafu una open tena.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina
Hapa unakata, sio kwa sababu sina marafiki. Unaweka, una edit. Sio kwa sababu hiyo neno lingine, afu una play tena.
Nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina marafiki.
Unakata hapa tena, sina marafiki. So kama hivi ni title imeandika.
Mara nyingi huwa napenda
So unaweza ukapiga tiki alafu ukaja sehemu hii hapa ya kuview uiangalie tena title yako imekaaje, video yako imekaaje.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina marafiki. Mi huwa napenda kuwa
So kama unavyoweza kuona, utarudi tena hapo. Kama hapa maneno sasa yameachana hapa kidogo hivi, Yameachana, unagusa alafu unakuja sehemu hii hapa imeandikwa copy, una copy alafu unashikilia, unakuja hapo hapo ambapo imesema mi huwa napenda, mi huwa ngoja nisikie tena upya, anasemaje?
huwa napenda kuwa Mi huwa napenda kuwa peke.
Una copy, mi huwa napenda kama hivi.
Mi huwa napenda kuwa peke yangu kwa sababu sio.
Ukiona maneno yamezidiana kidogo, kuna kuedit hapo na kupunguza punguza, alafu kama hivi unasogeza
Huwa napenda kuwa peke yangu
peke yangu.
kwa sababu sio
Ukiona kama hivi unakuja na duplicate.
peke yangu kwa sababu siogopi kuwa peke yangu.
Kama hapo unakuja tena unagusa na kuedit siogopi kuwa peke yangu.
Sababu siogopi kuwa peke yangu. Kuwa peke yangu.
Kwa nagusa na duplicate tena la mwisho, siogopi kuwa
Simu na kompyuta, Gabizo Tech tunakufundisha, jifunze nasi kila siku mpya. Gabizo Tech ni chaguo bora.
peke yangu. So hivyo ndo unaweza uka add subtitle kama hivi. So kama unavyoweza kuona
Peke yangu.
hapa ndo tumeweza kuadd. So kuna sehemu hapa ya ku open screen yote afu iangalie vizuri kama hivi, afu unaanza kuipreview sasa video yako.
Mara nyingi huwa napenda kuwa peke yangu, sio kwa sababu sina marafiki. Mi huwa napenda kuwa peke yangu kwa sababu siogopi kuwa peke yangu.
So kama unavyoweza kuona hii video yetu saizi ndio imekamilika. Kama hapa video yetu imekamilika, na hapo unakuwa usha add subtitle. Inachokuja ni kuexport, bonyeza juu hapa, utaenda kuexport video yako. So bye bye until next time. Make sure una subscribe Gabizo Tech kwa maujanja kama haya.
Mahali pa maarifa, teknolojia pia tunakuletea. Kila video ni darasa jipya, mashabiki wetu tunawapenda sana. Gabizo, Gabi, Gabi Tech.